Mweusi na balaa, mweusi hatari, mweusi na njano, lakini ule kijani mimi hata pale hata mambo kibao kaeka kijani.
Mengi sana ule uzi wa kijani na mambo mengi. Yaani uzi mzuri ni ule mweusi na ule wa njano unang'aa, hata ukiona kwa sababu amevaa inapendeza.
Mambo gani hayo?
Sasa ile nyeusi wametisha, ile ya kijani ile kaweka vitu vingi sana.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena katika chaneli iliyo bora zaidi inayokusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani ambazo unaendelea kuzipata hapa moja kwa moja. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha unafanya hivyo kwa kusubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa mbalimbali ukiwa ni mwanafamilia katika channel yetu. Lakini tukukumbushe pia, endelea kugusa link hapo chini ili uweze kujoin ama kujiunga na group letu la WhatsApp ambapo utaendelea kupata links za taarifa mbalimbali za JAhctive TV ambazo tunakuwa tumeziandaa kwa kila siku husika. Kwa sasa tunakusogezea taarifa kutoka Young Africans ambapo kwa siku ya jana walizindua rasmi jezi za mashindano za msimu wa 2022-2023. Jezi aina tatu ndizo ambazo zilizinduliwa, jezi ya rangi nyeusi, kijani pamoja na njano, ikiwa ni jezi ya nyumbani, lakini jezi ya ugenini pamoja na jezi ya ziada. Sasa katika jezi hizi ambazo zilizinduliwa majira saa 1 kamili usiku, mengi zaidi yalizungumzwa katika uzinduzi wa jezi hii na kwa namna ambavyo viongozi wamefanya kazi kweli kweli, ikiwemo pia mtengenezaji wa jezi hizi ama designer wa jezi hizi Sheria Ngowi, naye pia akizungumza mengi kweli kweli, akitoa maana halisi ya muundo wa jezi ambao amezidesign na kuweza kuzitambulisha rasmi kwa Young Africans kwa siku ya jana. Lakini mara baada ya jezi hizo kutoka, mashabiki mbalimbali wa Yanga wamekuwa na maoni tofauti juu ya jezi hizo, huku wengine wakionyesha kutokuridhishwa na design ya jezi hizo, hususan katika jezi moja ya kijani ambayo imepigiwa kelele kweli kweli, na hii ndio jezi ya nyumbani, lakini imekataliwa na wengi wakisema ina mambo mengi sana ambayo wao hawajayapenda kama wananchi ambao ndio wavaaji wa jezi hizo. Kwa hiyo jezi ya kijani utaiangalia utaona ina mambo mengi kweli kweli hapa kwenye picha ambayo wao wameona kabisa kwamba hawajaipenda, na wakisisitiza kwamba uzi ambao ni mzuri pengine ni mweusi na wanjano ndo uzi ambao umezinduliwa ni mzuri na watu wengi watatamani kuvaa. Sasa katika hili, maoni yako ni yapi katika uzinduzi wa jezi hizi? Mashabiki wakitamba kwamba ile jezi ambayo ilichorwa kiramani ya msimu 2019-2020 na yenyewe haikudumu kwa sababu mashabiki wa Yanga hawapendi mambo mengi, wanapenda vitu mafuta mafuta. Sasa unapokuja unawaletea jezi ikiwa imejaa vitu vingi kweli kweli, na wenyewe pia wanaonekana kutokupenda, na mwisho wa siku mambo yanaenda mramba.
Sio kama jezi mbaya, jezi nzuri, ila kitu kimoja, sisi unajua wanayanga tunapenda kitu fulani hivi, so chenye maana mengi. Ye Sheria Ngowi pale anaangalia maana, ila sisi tunaangalia uzuri wa jezi. Kwa mfano, umeona ile jezi ilikuwa yenye ramani ya Afrika ile pale. Kwa nini unajua kwa sababu gani haijaishi? Ile pale kwa sababu ni mbaya. Jezi iliyoishi ile yenye mstari hapa kati, ile wanasema hawa watu kwa sababu gani? Tumeipenda ni nzuri. Hatujaiona kwa macho, tumeiona kwenye nanili, kwenye simu. Tunaisubiri tuiangalie kwanza kwa macho, na t-shirt ni nzuri. Ila tunataka Waswahili wanakwambiaje, usimalize maneno. Na ndio maana tumalize maneno, tunaisubiri tuiangalie tukiishika hivi. Je, ina ubora tunautaka sisi wana Yanga? Mweusi na balaa, mweusi hatari, mweusi na njano, lakini ule kijani mimi hata pale hata mambo kibao kaeka kijani.
Mengi sana ule uzi wa kijani na mambo mengi. Yaani uzi mzuri ni ule mweusi na ule wa njano unang'aa, hata ukiona kwa sababu amevaa inapendeza.
Mambo gani hayo?
Sasa ile nyeusi wametisha, ile ya kijani ile kaweka vitu vingi sana, ni sheria kabisa. Umeona pale kuna kama lamani, sijui kuna ile sanamu la askari, sijui kuna daraja, sijui la posta ile, yani vitu kibao kibao vile. Yani kama kazidisha sana mbwembwe zikawa nyingi sana. Ila jezi kali kabisa, yani ile ya njano.
Dar es Salaam kwenye jezi.
Yani ile ya njano jezi kali, jezi kali pia ile pale ya nyeusi. Yani ukivaa unaonekana kama umevaa. Ila mimi ya kijani ile sijaipenda.
Mauzo ya jezi hii yatakuwaje na uvaaji wa mashabiki kwa jezi hizi utakuwaje? Na sisi tunaendelea kufuatilia, lakini maoni yako share nasi na komenti yako hapa kuhusiana na uzi huu wa kijani, wa njano na mweusi ambazo zimetambulishwa na Young Africans. Mashabiki wa Yanga wao wanasema wanasubiri jezi za mtani kuona zitakuwaje.
Nasi tunaendelea kuzisubiri, tukishaziona tutaendelea pia kukusogezea taarifa hii wakati wekundu wa Msimbazi Simba na wenyewe wakizindua jezi zao za msimu mpya. Share nasi maoni yako, lakini usisahau kusubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na uweze kuhabarika na taarifa mbalimbali ambazo tutaendelea kuzisogeza hapa. Lakini usisahau pia kujoin ama kujiunga kwenye group letu la WhatsApp la JAhctive TV Members ili uendelee kupata pia links mbalimbali za taarifa zetu ambazo tunakuwa tunazitengeneza kila siku. Hii ni JAhctive TV na tumekuchagua, tutakuhudumia.